Kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 15 tulikuwa hapa na timu ya wataalamu. Tulitangulia kwanza timu ya wataalamu kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji wa hasa viwanja kwa ajili ya kujiridhisha ambavyo vitatumika kufanya mashindano hayo, na tuna taarifa tuliyoiandaa. Baada ya muda mfupi ujao, katibu ataweza kutusomea taarifa hiyo.
Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefurahi kwamba tumekutana hapa kama ambavyo tulifahamishana kwamba tunapaswa tukutane hapa kwa ajili ya kujadili mambo kadhaa. Makubwa ilikuwa ni swala zima la maandalizi ya michezo, lakini pia tuliona ni busara pia tutajadili swala zima la taaluma kwa maana ya maandalizi ya mitihani ya moko shule za msingi pamoja na sekondari, lakini pia tutajadili kwa kifupi maandalizi ya mitihani ya kidato cha sita. Ilikuwa tufike hapo mapema, lakini kwa kuwa tulianzia safari ofisini, yakatokea majukumu ambayo kwa namna moja au nyingine yalilazimisha tuondoke muda ambao sio ule tuliotarajia, ila yote ilikuwa katika nia ya kujenga. Kwa kweli tumefurahi, tumefika, tumewakuta wenzetu mmeshaanza kufanya baadhi ya mambo, tumepewa taarifa, wengine walikuwepo hapa tangu juzi, mmetembelea viwanja, mmeweza kuzungumza baadhi ya maandalizi, imetupa faraja sana. Lakini pia tunawashukuru wenyeji wetu kwa jinsi ambavyo wametupokea. Kwa pekee nimshukuru mlezi pacha wangu Mr. Solomon. Kwa dhati pia nimshukuru afisa elimu na wenyeji wetu wa Kilosa kwa kutupokea na maandalizi mlioyafanya. Mkuu wa shule, naomba na wewe nisikusahau, kwa heshima pekee na wewe tukushukuru. Kwanza tumekuta shule ni safi, mazingira ni mazuri, yaani wote tulipoingia tu pale tukawa tumeburudika. Sasa nisije nikawa muongeaji sana wakati mimi nimepewa kazi tu hapa ya kuanzisha, nimkaribishe mgeni rasmi ambaye yeye ndio atakuwa mwenyekiti wa kikao hiki, afisa elimu mkoa wetu Engineer Joyce Meshaki Baravuga. Yeye ndio atakuwa mwenyekiti wa hiki kikao, na yeye ni mama, si mnamuona jamani? Tunajua wakina mama wanaweza. Nisije nikaharibu sasa, maana tayari wameshaonyesha kuwa wanaweza jamani. Naomba nikukaribishe, karibu sasa ili watu waweze kukusikiliza. Karibu sana.
Asante. Ndugu wa taaluma kutoka ngazi ya mkoa, maafisa elimu ngazi ya halmashauri, wa taaluma ngazi ya halmashauri, maafisa vijana, utamaduni, mkuu wa shule, mratibu elimu kata na viongozi wote mlioko hapa, habari za alasiri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuweza kutulinda kukutana kama hivi kwa ajili ya kujadili mambo kadhaa ya maendeleo ya kielimu katika mkoa wetu wa Morogoro. Nimeshatambulishwa mimi Injinia Joyce Baravuga, afisa elimu mkoa wa Morogoro. Nimefurahi sana kuwaona. Nasema hivyo nikimaanisha, nikiongea jambo hili napenda kutoa pole. Tumepatwa na msiba mkubwa. Hatujawahi kukutana hivi tangu tumepata msiba mkubwa wa hayati Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Poleni sana kwa msiba. Tuliumia sana na baadhi tulitoka pale mkoani kumsindikiza Dodoma tulikuwepo mpaka Chato kwenda kumhifadhi rais wetu tuliowakilisha. Kwa kweli watu wa Chato na taifa kwa ujumla walikuwa na huzuni sana. Poleni tena.
Sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu ametupatia rais mwingine, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Ninakuja leo mbele yenu tukiwa na maelekezo ya rais mpya. Hatujawahi kukutana hivi tukiwa na rais mpya. Kwa ninapotaka kuanza kuongea, ambapo tutaongea kwa ushirikiano ili kuweza kupata mwafaka, tujue kabisa sasa hivi tuna rais mpya ambaye anatupa miongozo mbalimbali, akiendeleza ile ambayo aliacha hayati Dr. Magufuli, lakini na mingine mipya ili kazi izidi kuendelea. Viongozi wenzangu, ninapokuja kuongea swala la taaluma na kazi kwa ujumla, nipende kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi kubwa mnayoifanya kwenye ngazi za halmashauri, kwa maana kwamba kwa mara ya mwisho tulipokutana na nyie tuliweka mikakati ya kupandisha ufaulu kufikia kwenye 10 bora. Leo hii nimesimama mbele yenu kutoa shukrani na pongezi za pekee kwa kuwa timu hii mnayoiona ndiyo iliyotutoa kwenye mtihani wa darasa la 7 kutoka wa 16 kitaifa kati ya mikoa 26 na kutoka asilimia 78 2019 kuwa kwenye 8 bora kitaifa asilimia 87.21. Pigeni makofi. Nyie ni mashahidi. Mkuu wa mkoa Mheshimiwa Ole Sanare na katibu tawala Injinia Karobero, tulikuwa tukipita wote na kusema tunatakiwa tuwe 10 bora, 10 bora, 10 bora, mnakumbuka. Nashukuru kwa ushirikiano wenu kupitia timu ambazo mmekuwa mkizifanya na mikakati yenu katika ngazi za halmashauri. Tumeweza kupanda katika mitihani yote mitano. Nikiwa na maana mtihani wa darasa la 7, darasa la 4, form 2, form 4, form 6, yote tumepanda juu. Hongereni sana. Na hata mtihani wa form 4 ambao tulikuwa tunaogopa kwamba zero ni nyingi, lakini zero zimepungua, na tunaamini kadri tutakapozidi kuongea na kuweka mikakati zero zitaisha kabisa, kama ambavyo mkakati wetu ondoa zero ulivyo. Kwa sababu matokeo ya form 4 kwa mwaka 2019 tulikuwa na 77, lakini tumeshoot mwaka 2020 tumepata asilimia 85. Hongereni sana. Na kupunguza zero za kutosha. Kwa hiyo kwa mitihani hii miwili tumefanya vizuri, na ninachoweza kusema tulizoea kupata rank kwamba labda form 4 tumekuwa wangapi, form 2 tumekuwa wangapi kitaifa. Mwaka huu imekuwa tofauti kidogo. Walirenki darasa la 7, lakini mingine bado baraza la mitihani hawajatuletea renki. Lakini percentage mitihani yote tumepanda. Yote tumepanda. Tutakapopata hizo renki tutawaletea kwamba mkoa wetu umekuwa wangapi kwenye mitihani ya 2020. Nimekumbushwa hapa na kaimu afisa michezo ambaye ni afisa vijana mkoa, Madam Madeba, kwamba tumkumbuke na afisa michezo wa halmashauri ya Moro DC. Tulipata msiba pia, afisa michezo wa Moro DC mwenzetu hatuko naye. Poleni sana kwa msiba huu. Asante. Inawezekana kwa timu hii leo tungekuwa naye. Poleni sana, tujipe moyo. Inaumiza kwa misiba hii, tujipe moyo. Afisa huyu alikuwa mchapakazi, tumuenzi kwa kufanya vizuri na Moro DC tumuenzi, ili tunapoenda kwenye mikakati mbalimbali ya kitaaluma na michezo tuweze kufanya vizuri, tuwaenzi viongozi wetu ambao hatuko nao sasa hivi. Mkoa una vitengo 7 kama ambavyo nimekuwa nikisema. Nafahamu Kitengo cha kwanza ni elimu msingi, kitengo cha pili ni elimu sekondari, kitengo cha tatu ni elimu ya watu wazima, kitengo cha nne ni vijana, kitengo cha tano ni michezo na utamaduni, kitengo cha sita ni elimu kwa TEHAMA au ETETA, na kitengo cha saba ni wadau, utafiti na ubunifu. Na mbele yenu leo mnaowaona hapa, tumeongozana na timu kutoka mkoani ambayo tumekuja kujiunga pamoja na nyie ambao nimetambulishwa hapa, ambao mnajumuika kama timu ya wataalamu na kamati ya mkoa wa michezo. Kwa hiyo sisi tuliotoka mkoani, halmashauri, viongozi na ngazi zote mpaka za shule, hii ndiyo timu ya mchezo au kamati ya michezo ya mkoa. Kwa kama ulikuwa hujitambui hapa ulipo sasa hivi, wewe uko kwenye timu ya michezo ya mkoa. Nikianza pale, Mr. Enoch, hebu simama. Huyu ni afisa taaluma ETETA, yani elimu kwa TEHAMA mkoa. Wengine wanamuitaga ETETA ETETA. Huyo ni Enoch. Tunashukuru kwa kazi kubwa unayoifanya. Asante kaa. Hebu simama Mr. Mpankuli. Huyu yuko kwenye kitengo cha sekondari na sasa hivi ana mikakati mikubwa ya kuweza kusimamia mambo ya mtihani wa form 6 na anafanya kazi kubwa. Hongera sana, naomba tumpe ushirikiano. Asante sana kwa kazi kubwa unayoifanya. Hebu simama. Huyu ni mlezi wa halmashauri hii, kwa sababu pale tumeweka walezi, naamini wengi mnafahamu. Huyu ni mlezi wa Kilosa, lakini pia ndiye anayesimamia kitengo cha elimu msingi na ndio amefanya tumeingia kwenye 10 bora kuwa wanane kitaifa. Mpigeni makofi. Asante sana kwa kazi kubwa. Nimsimamisha afisa vijana Madam Madeba, mmekuwa naye tangu tarehe 14, 15, amevaa kabisa uhusika kama Madam Grace wa vijana na utamaduni. Anafanya kazi nzuri, mpigeni makofi tafadhali. Kuna kitu hamjakielewa kwa Madam Madeba. Madam Madeba ni afisa vijana. Yeye anafanya kazi kwenye idara mbili. Pale ofisini kwetu idara ya elimu, lakini pia idara ya mipango pamoja na bajeti. Kule kuna kitengo cha maendeleo ya jamii ambapo wanashirikiana mambo ya vikundi vya vijana. Mnakumbuka kule ngazi ya halmashauri huwa kuna zile asilimia 4 4 2. Asilimia 4 za wanawake, asilimia 4 za vijana, asilimia 2 za wenye ulemavu. Sasa zile asilimia 4 za vijana, huyu ndio anasimamia vile vikundi vyote. Kwa hiyo mnampa taarifa, mpigeni makofi tafadhali. Na si muda mrefu atakuja kuzunguka. Naomba mumpe ushirikiano kwa sababu yeye ni cross cut. Yuko elimu na yuko kwa vijana, maendeleo ya jamii. Mpe ushirikiano, tufanye kwa pamoja, vyote vinafanya ufaulu uweze kupanda. Asante kwa kusimamia vizuri. Siwezi kuacha kumshukuru mkuu wa shule, mkuu wa shule simama, Mr. Mbaraka. Mr. Mbaraka amekuwa akisimamia kazi ya ukarabati wa hii shule. Tumekuwa tukija hapa, tumekuja na viongozi wengi, mawaziri na viongozi wengi. Mara ya mwisho tulikuja na viongozi tukamwambia sasa tunataka pakamilike ili kwamba kazi iweze kwenda vizuri na watoto wapangwe vizuri. Leo kwa namna ya pekee natoa pongezi tangu amekamilisha ukarabati mkubwa wa shule kongwe hii ya Kilosa Sekondari, shule ya kilimo. Leo ndo nimekuja kumuona. Hongera kwa ukarabati uliofanya. Kwa kweli nilipoingia pale getini nikawa naambia wenzangu, kuna geti tayari, kumeshaandikwa tayari. Na nilipoingia ndani naangalia rangi, pameshapakwa rangi nyingine na madarasa haya mapya na maabara. Maana tulipokuja na waziri Profesa Grace Ndalichako, anakumbuka yeye, unakumbuka? Alisema nitakuja kutembelea hizi fedha zitumike vizuri. Nitakuja tena. Na naamini atakuja tena kuja kuona kazi iliyoifanya. Na tulikuja alituletea photocopy mashine kubwa kama zawadi. Naamini inasaidia. Napongeza kwa ukarabati ulioendelea, lakini napongeza pia kwa performance nzuri Ya shule hii kwa ufaulu wa kidato cha 6 na kidato cha 4. Hongera sana. Kati ya shule zilizoingia 10 bora, shule hii nayo imeingia 10 bora kitaifa. Pigie makofi. Na tuko tunafanya utaratibu, tuna tuzo yake pale. Tunafanya utaratibu ili tuweze kumpatia tuzo hii. Pigeni makofi tafadhali. Sambamba na hilo, nilikuwa nampongeza mkuu wa shule huyu. Tulikuwa tumeshirikiana kwamba tutakuwa na siku ya tamasha la elimu kutoa tuzo. Naamini maafisa elimu mnakumbuka. Ehe. Sasa tarehe tulizokuwa tumepanga ili tufanye tamasha hilo, bahati mbaya sana tukapata msiba huu wa kitaifa. Tulipopata msiba wa kitaifa, ikabidi tuahirishe lile zoezi la kufanya tamasha la kutoa tuzo kwa viongozi mliofanya vizuri, kwa walimu waliofanya vizuri, wanafunzi waliofanya vizuri na wadau wa elimu waliofanya vizuri. Tulishafanya maandalizi na tuzo tulishaziandaa, lakini alipotokea haya, rasi akatushauri tusogeze kwanza mbele, hatuwezi kufanya sherehe katika mazingira haya. Kwa hiyo naomba tulipokee, tutaandaa, rasi atatupa mwongozo tena, tutawajulisha ili tuweze kuwapa zawadi kwa mambo makubwa ambayo mmeyafanya kwa mwaka 2020. Nipongeze halmashauri ambazo zilifanya tamasha la kutoa tuzo, tulipata taarifa. Naomba kwa wale ambao hawajafanya, najua pia nao changamoto iliwapata, lakini mkafanya ngazi ya halmashauri. Sisi tunaahidi na wataaluma hawa tutaona kadiri rasi atakavyotupa mwongozo, tutatoa tuzo hizo. Kama mtangulizi alivyosema, leo ajenda kubwa ni swala la michezo. UMITASHUMTA unakuwa ya pili, inaanza UMISETA, lakini mwaka huu tunaanza UMITASHUMTA halafu baadaye UMISETA. Kwa hiyo lengo kubwa la kuja hapa shuleni Kilosa Sekondari kubwa ni hiyo, kuja kusurvey maeneo. Niwashukuru waliotangulia tarehe 14 na 15. Tutapata taarifa hapa ambayo itatupa mwongozo namna kujadili, tuweke nukta kwamba sasa tuidhinishe kabisa kwamba tutakuja hapa. Ndio maana tumekuja wataalamu wote tuweke nukta sasa hapa panafaa, au tuseme hapa hapafai, tuende sehemu nyingine. Kwa hiyo taarifa itakayotolewa hapa na katibu wa timu hii tutajadili tupate mwafaka na.
Kituo cha shule ya sekondari ya kilimo Kilosa tarehe 14 hadi 15 vilifanyika mwezi wa 4 mwaka 2021. Mahudhurio yameambatanishwa pale. Baada ya mahudhurio ilifanyika ukaguzi wa viwanja. Kamati ya wataalamu wa michezo na utamaduni ya mkoa ya maandalizi ilifanya ukaguzi wa viwanja vya michezo ili kuona ubora wake na kuangalia utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa na kamati hiyo mwaka 2020. Kamati ilijiridhisha na kutoa pongezi kubwa kwa kamati ya maandalizi ya wilaya ya Kilosa na kazi kubwa waliofanya. Viwanja vilikaguliwa na kutolewa ushauri au mapendekezo. A. Viwanja vya mpira wa miguu. Kiwanja cha mpira wa miguu cha kwanza kipo vizuri, bado kuweka alama za uwanja kwa kutumia chokaa. Kiwanja cha pili kinatakiwa kijazwe kifusi ili kusawazisha, kwani kina bonde katikati. Kiwanja cha pili. B. Kiwanja cha mpira wa pete au mpira wa netiboli. Kiwanja kipo vizuri, utafanyika uhakiki tu wa vipimo na kuweka. C. Kiwanja cha mpira wa kikapu. Kiwanja kipo vizuri, marekebisho madogo madogo yanaendelea ikiwa ni pamoja na kuweka alama ya kiwanja. D. Kiwanja cha mpira wa mikono kimetengenezwa vizuri, bado kuwekwa alama kwa kutumia chokaa. E. Kiwanja cha mpira wa wavu vipo viwanja viwili ambavyo vyote vinaweza kutumika ila vifanyiwe usawazishaji kwani kuna sehemu ina mabonde. F. Kiwanja cha mpira wa goli. Kamati ilipendekeza litumike bwalo la chakula kwa ajili ya mchezo huo.
Kwani mchezo huo mwaka 2019 ulichezewa kwenye jengo kama hilo shule ya sekondari Ifakara. Mpira wa boli ni ule wa walemavu wasioona, mpira wa miguu. G. Barabara ya kukimbilia. Kamati iliziangalia na kushauri ziendelee kufanyiwa usawazishaji, kuondoa mabonde yote na kuwekwa alama. H. Viwanja vya mipira, michezo ya riadha ya viwanjani, yaani tufe, kisahani, mkuki na kadhalika. Kamati ilipendekeza vifanyiwe usafi na ukarabati mdogo ili viweze kutumika. Tatu, baada ya ukaguzi wa viwanja ilifuatia ukaguzi wa jikoni. Kamati ilitembelea jikoni kuangalia nishati inayotumika. Kuna majiko ya mfumo wa gesi na majiko ya kuni ya mfumo wa kuni. Kamati ilifanya upembuzi kuona gharama za kutumia nishati ya kuni na gharama ya kutumia nishati ya gesi. Mchanganuo ulikuwa kama ifuatavyo. Gharama ya lori moja la kuni ni kiasi cha shilingi 300,000 ambazo zitatumika kwa siku 8, yaani 4 za UMITASHUMTA na 4 za UMISETA. Siku 8 za mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA. Lakini mbili, gharama ya nishati ya gesi ni shilingi 2800 kwa kilo moja ya gesi. Tunatarajia kutumia kilo 10 kwa siku. Hivyo kwa siku 8 za mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA zitatumika kilo 80 sawa na shilingi 224,000. Hivyo kamati ilipendekeza matumizi ya gesi badala ya kuni. Ilifuatia ukaguzi wa mabweni ambapo watoto watalala. Kamati ilipita mahali ambapo wanafunzi wachezaji wanatarajia kulala, yaani mabwenini, na kuona kuwa mabweni yanatosheleza kwa kulaza wanafunzi wachezaji wote wanaotarajia kufika. Changamoto iliyopo ni kuwepo kwa wadudu aina ya kunguni. Kamati ilishauri uongozi wa shule wafanye jitihada ya kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa kuangamiza wadudu hao, ikiwa pamoja na kutumia dawa za viuadudu sahihi. Tano, ukaguzi wa maliwato. Idadi ya vyoo vinatosheleza kwa idadi ya wanafunzi watakaofika. Kamati inashauri tu uwepo wa maji ya kutosha kwa kipindi chote cha mashindano na kambi ya mkoa. Malazi. Malazi kwa viongozi, maafisa na walimu wa michezo. Kamati ilipendekeza vituo vinne vya kulala viongozi na maafisa ambavyo ni Ludewa kilomita kama 6 kutoka hapa, Kimamba kilomita 15, Kilosa kilomita 21 na Dumila kilomita 44. Afisa kwa utashi wake atachagua kwa kulala ambapo ataona anamudu kulala na kushiriki mashindano kituo cha mashindano kilichopo shule ya kilimo Kilosa. Hali kadhalika kwa upande wa malazi ya walimu wa michezo, vitateuliwa vyumba eneo la shule ili waweze kulala. Wasimamizi wa wanafunzi yaani matron na patron watalala na wanafunzi mabweni. Ushauri. Kamati ilishauri kuwepo kwa mambo yafuatayo: ziandaliwe ndoo zenye vifuniko kwenye mabweni watakayopangwa wasichana zitakazotumika kuhifadhia taulo za kike zilizotumika na ndoo za takataka kwenye mabweni yote ya wavulana na wasichana. B. Kuwepo kwa huduma za jamii kama vile duka kwa ajili ya wanafunzi wageni kujinunulia mahitaji na viburudisho baada ya michezo. C. Viwanja vya michezo vianze na viendelee kutumika ili vijishindilie, hasa viwanja vipya. Na D. Ofisi ya rasi itoe idadi kamili ya wanafunzi wa kila halmashauri ili michango ya UMITASHUMTA na UMISETA inayowasilishwa mkoani izingatie idadi hiyo. Asante, naomba kuwasilisha.
Tunashukuru sana mtaalamu Mwalimu Kimbawala ameongelea swala zima kwamba La kuwawezesha maafisa michezo kuweza kufikia ngazi zote halmashauri, yani kwa tunapofikia ngazi ya wilaya wawepo, mkoa wawepo, na kitaifa hasa waende wengi. Hii inaenda sambamba na bajeti. Tumelichukua, tutalifanyia kazi ili kwamba unapoenda ngazi ya taifa uweze kupata mbinu mbalimbali ya kuja kuzileta huku chini. Tumelichukua, tutalifanyia kazi. Lakini pia ameongea jambo la msingi sana, katika kila halmashauri kuna kitu ambacho kinafanya vizuri. Kwa mfano amesema Ulanga, riadha. Kama ndivyo basi maeneo yale mnafanya vizuri mkaboreshe zaidi. Mkaboreshe, sawa eh? Ifakara kwamba handball iko vizuri. Kama mna timu mje nazo mjipange vizuri. Moro DC, Manispaa, football. Manispaa hasa tunawategemea jamani. UMISETA na UMITASHUMTA mpo eh? Hebu kaimarisheni. Sawa. Pamoja Moro DC, Ifakara pamoja na Mlimba. Haya, mpira wa pete amesema Moro DC upo hapo katibu, sawa? Kaimarisheni hivyo sehemu. Alafu mambo Kilosa wenye ulemavu huwa wanatubeba Kilosa. Wenye ulemavu hata golbo. Muendelee kuwapitisha. Lingine ambalo tumeshauriwa kwamba benchi la ufundi tutafute wataalamu. Sio inafika siku ya mwisho mnaanza kutuletea mamluki. Hapana jamani. Benchi la ufundi yote mtakayofanya muandae watoto, mwafundishe vizuri, mwaite wale wataalamu, sio mamluki. Na waombe. Kwa naomba halmashauri, kama tumesikia huu ushauri, tukaanze mapema, najua mmeshaanza. Tukawaandae timu zote zinazotakiwa. Kwa sababu michango itachangishwa, nina uhakika, sina mashaka na nyinyi. Andaeni timu zote, ni bora uje ngazi ya wilaya, mkoa, washindiwe huku kuliko kuacha. Walete hao. Tunashukuru sana mwalimu kwa asante sana.
Tuweza pia kufanya tathmini ya moko iliyopita. Mwenyekiti, kitu ambacho tulikuja kukibaini, kwanza halmashauri zote kwa pamoja zilipongeza mtihani wa moko uliopita kwa sababu wenyewe uliweza kutoa mchango mkubwa sana katika matokeo ya mtihani wa taifa, kwa maana ya kwamba ufaulu uliweza kuongezeka. Kwa hiyo kwa pamoja tuliona kwamba kuna kila sababu ya kufanya moko ya kimkoa na maandalizi yafanyike haraka iwezekanavyo ili kusudi twende na wakati.
Tumekuwa tukipata mafunzo mbalimbali ya hii mifumo yetu, lakini kuna mabadiliko machache ambayo yameendelea kufanyika. Kwa upande wa Premise, mfumo wa Premise unaruhusu upigaji picha kwa kutumia application inaitwa mobile app. Mobile app ni ile ambayo unaipata kwenye Play Store na kuinstall kwenye simu yako kwa ajili ya kupigia picha husika. Kwa sasa walimu wetu wameendelea kupiga picha, lakini wengi wamekuwa wakilalamika kwamba picha hazionyeshi masikio, na wengine wamewawekea wanafunzi chaki hadi unaziona kwamba ili masikio yakae hivi uweze kuona yale masikio. Changamoto iliyoko pale nini? Ni kwamba picha ya passport inaishia hapa. Kwa hiyo nikipiga inayoishia huku, obvious masikio yatakuwa madogo sana, hayataonekana. Ile background effect itaziba na haya masikio. Kwa hiyo picha zilizopigwa zikaonyesha masikio ni zile zilizokuwa real passport, lakini picha inaonyesha hadi mikono alikokunja huko amekaa kwenye kiti. Yaani ukiangalia picha unajua kabisa huyu mtu amepiga picha ya passport amekaa kwenye kiti, basi utaona masikio hayataonekana au utaona chaki mbili zimeashiria masikio. Lakini picha ikikatia hapa, size ya juu inabaki ni passport na inakuwa inaonekana vizuri. Kwa hiyo hilo nisisitize, tuendelee kufanya cross checking. Lakini hapo pia kuna njia nyingine ya pili ambapo baada ya baraza kuona hiyo changamoto inaendelea kutokea, wamesema kwamba unaweza ukaamua kumtafuta mpiga picha mwenye kamera nzuri, kamera kubwa, akapiga picha, mkaziresize kama tulivyokuwa tuna resize zamani, mkazilebo, afu mkazipandisha kwenye mfumo. Kwa hiyo kwenye juu ya icon ya kupandisha picha kwenye photograph picha pale juu kuna sehemu ya upload Files. Kwa hiyo mna upload file, mnachagua zile picha mnazipandisha, kama unaona picha zako zimekuwa zina shida sana. Lakini changamoto nyingine tuliyoikuta na ni kubwa ni kuhusiana na nguo walizozivaa wanafunzi. Unakuta picha za shule nzima ukiziangalia unaona hili shati la kahawia, la dark blue, yani kuna aliyeweka mwe na uniformity kwenye yale mashati ambao wale wanafunzi husika wamevaa. Ni kitu ambacho wameendelea kuendelea kusisitiza. Pamoja na ila upigaji picha, wale ambao hawaoni picha kwenye mobile application watoe zile application walizonazo, wa uninstall yani ile application kwenye simu, mfanye installation alafu muinstall upya, kwa sababu ndani ya siku hizi 3-4 kuna marekebisho ambayo yamefanyika na yamewekwa Play Store. Kwa hiyo utakayo download mpya Play Store itakuwa ni version ambayo ina update tayari. Kwa hiyo nashauri kwamba download application mpya, muinstall, utaona wanafunzi wote wakionekana na picha zote zitakuwa zikionekana.
Application inaitwaje?
Application ni Prem. Application ni Prems na Prem. Kwa hiyo kwenye Play Store ukiandika Prem utaiona, au ukiandika Prems utaiona, ndio application inayosema. Ukiona inashinda kufungua kwenye device moja, badilisha device. Kuna baadhi ya vishikwambi watu wameweka program nyingi, wameweka dictionary nini nini. Ukiweka ile application haikubali. Kwa sababu hiyo basi ondoa zile program, install ile application, au unaweza utumie njia nyingine kwamba ukaamua utumie web. Wale wa Dumila walikuwa wananiuliza tumia web. Njia ya web ni ile ya kutumia kompyuta kama hii hapa, unapiga picha, unaziresize kama tulivyokuwa na resize zamani, unapandisha kwenye mfumo. Una label kwa kuandika namba ya mtihani ya mwanafunzi, afu chini yake unaandika jina la mwanafunzi husika, then unapandisha. Inakuwa rahisi tu, picha zako zinakuwa standard na hazina shida. Wasio na prem number, wale waliokariri, utaona waliokariri na wakatoa vibali vyao siku za karibuni hawana prem number, nao pia picha zao zipandishwe kwa kutumia mfumo wa web. Nikisema web namaanisha kompyuta kawaida, yani sio kwa kutumia Play Store, app ya Play Store, bali ni kwa kutumia website ile ya NECTA. Unaenda kwenye Google unaandika Prems alafu unafungua, then utakutana na hiyo issue. Kuna experience moja tumeipata kwamba siku chache kabla ya kufunga usajili wana tabia wameleta tendency ya kutoa idadi ya wanafunzi ambao hawana picha. Wale wa form 6 mmeona, Mr. Malambugi nadhani umeona. Kwa hiyo nahofia kwamba endapo watu wataendelea kuwa slow kama walivyokuwa sasa hivi. Sasa hivi kuna picha kama 13,000 wanafunzi ambao hawajapiga picha, ikiwemo wa primary au ni wa form darasa la 7, wa darasa la form 2 na form 4, zaidi ya 13,000. Kwa hiyo endapo tutaenda na hii slow motion, basi tutakuwa tumechelewa, na mwishoni ina maana mkoa wetu utajatolewa wanafunzi wengi sana ambao hawajapiga picha. Watu wanasema wanasubiria mtandao. Ukiona kwamba mtandao unashindikana, nimeshatoa hiyo option ya pili kwamba tutumie ile system ya zamani. Sawa? Tutumie system ya zamani, na kuna baadhi ya maeneo ambako nilikopita kule Ulanga na Ifakara na Mlimba nilielekeza jinsi ambavyo hiyo system ya zamani inaweza ikatumika. Sambamba na hilo, pia niongelee sehemu ya taarifa za wanafunzi kwenye mfumo. Hili litalaili kote kwenye Prem na Prems, japo kwenye Prems ndio nitaongelea sasa. Kwenye Prem nitaliweka kwa namna tofauti kidogo. Wanafunzi wawekewe taarifa zao husika kwenye mfumo, kwa sababu zile zinasaidia mambo makubwa mawili. Kwa mfano, umemsajili mwanafunzi afu tarehe ya kwanza shule hujaweka. Ina maana kwamba yani usajili ule mfumo uko kama ilivyokuwa hali ya kawaida kabisa. Mfumo umekuja pale kurahisisha mambo tu. Sasa wewe unakuta mtu amemsajili mwanafunzi lakini mwaka wa kwanza shule ameweka 000, mwaka 2000 000. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba mfumo unapotaka kuupdate kwenda mwaka mwingine unakuwa unaongeza moja, unaandika qualification not found au registration hii ya not found. Kwa hiyo utaleta error ambayo watu waliounda ule mfumo hawakufikiri hicho kitu kuwepo, na hicho itasababisha sasa kuletewa kweli, na maana queried student wataonekana na NECTA watawaprint, watawaleta. Hii imetokea sana kwa wale ambao Kwa mfano, mtu aliseti status ya mwanafunzi aliyekuwa mtoro mwezi mmoja tu, akaamua aseme huyu ni mtoro kwenye mfumo. Alafu baadaye yule mwanafunzi akaendelea kuja shuleni, hakuondoa ile status tangu siku hizo. Kwa hiyo imeendelea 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 mpaka mwanafunzi afika darasa la mtihani. Mwanafunzi mtoro hawezi kuwa darasa la mtihani. Kwa hiyo pale utakuta wamegroup vitu viwili, kuna qualified student na kuna candidate. Kwa hiyo qualified student ni wanafunzi wale walioko darasani, wana vigezo vya kuwa mwanafunzi wa form 2, lakini sio huyo lazima awe na vigezo vya kufanya mtihani wa form 4. Kwa hiyo kuna tofauti ya qualified student na candidate, na kuna tofauti ya candidate na achieved candidate, kwamba kwa mfano mwanafunzi wa private ni candidate, ni active student, lakini hajalipia ada ya mtihani. Lazima kwenye mfumo uweze kumsegregate kati ya mwanafunzi ambao ni qualified student, candidate na qualified candidate. Yani kuna mwanafunzi ambaye amelipia ada, sasa pale kwenye payment umemtiki. Kwa huku serikali tunatiki wote kwa sababu ada inalipiwa na baraza la mitihani. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba unapokuwa una assign number kwenye mfumo, hakikisha kwamba hivyo vitu umevizingatia sana. Kwanza mwanafunzi anaanza kuwa qualified kutoka kwenye disqualified. Tuna wanafunzi 500 kama na 40 hivi ambao ni disqualified. Wale wanaoleta kesi kwamba na mwanafunzi huyu ni disqualified, tunaangalia na tuna cross check na kusema solution hii hapa. Lakini kuna ambao hawaingii kwenye mfumo au inakuwaje kwenye wilaya husika, hawatoi sababu kwa nini ni disqualified. Mimi nijaribu kumuuliza kiongozi wa NECTA kwa nini hawatufanyeje, akaniambia wamekuuliza. Kwa hiyo nikabidi nitulie, lakini nimeendelea kusisitiza jamani, disqualified tuwajue, kwa sababu disqualified hapigi picha, hajulikani kama ana alama 100 au la. Na kigezo cha mwanafunzi kuwa qualified ni kimoja. Mwanafunzi anakuwa qualified kwa shule za sekondari kama ana alama 100 na kuendelea. Kwa form 1 hapo anakuwa qualified. Kwa form 3 anakuwa kama amefaulu mtihani wa form 2. Kuna watu wanachanganya wanapoona wale form 2, form 2 waliofeli wameingia form 3, lakini utakuja kukuta kwenye candidate hawawezi kuingia. Sawa, eh? Ni kwenye hii version mpya walioitoa utaona hivyo vitu hivyo vyote wameviset. Kwa hiyo tu consider sana hizo taarifa za mwanafunzi ziwe zimepangwa kwa kama zilivyo. Yaani ikiwezekana mwalimu ajaze zile taarifa zote. Kuna sehemu ya kuingiza kitambulisho cha NIDA cha mzazi. Kile kinaonyesha location, kinaonyesha vitu gani, vitu gani kwenye ule mfumo. Lakini pia taarifa hizi zinasaidia kwenye kutoa ile, sasa hivi unaona vyeti vinatoka kwenye mfumo, si ndio? Huwezi ukaja kulazimisha mfumo uandike his conduct is good wakati huyu ulishamwekea drop down tatu. Yaani mfumo hauwezi kuja kuandika kwamba his conduct good, si ndio? Tabia yake nzuri, wakati kuna sehemu ushamwekea drop out, pregnancy, akaondoka akarudi. Ile inashangaza. Kwa hiyo wale wakiprint sasa ripoti kama zile mlizoziona juzi, unakuta kwamba jinsi mnavyo manage ule mfumo ndivyo changamoto zinazotokea. Kwa hiyo tuingie kwenye mfumo na tujaze taarifa sahihi, hasa sehemu ya status ya wanafunzi. Wanafunzi ukimuondoa, ukimweka kwamba ni drop out, anaondoka kule kwenye list ya student. Hata kwenye shule hii hapa leo walikuwa wananiuliza hapo nje, sisi tuna wanafunzi 100 na ngapi?
196.
196 ndio tumewapa namba 196, lakini actual waliopo darasani.
Na kule kwenye nani inaonekana 211 kwenye mfumo, ila wao 196 wako 196.
Sasa msituwekee jamani mkondo mzima ambao hauna watu. Waekee status zao. Kama ni repeat, mfumo unasema kuseti repeat, na huku kwenye candidate anaondoka na una reassign number. Kuna watu wanasema kwamba kazi ya kureassign number ni ya kwetu mkoa. Sio kweli. Pale pameandikwa reassign number, click number zinajipanga tena. Unaweza uka reassign number hata mara 10. Lakini kabla hujasajili hujafungwa. Kwa hiyo hakikisha kwamba wale real candidates, kwa mfano hao kuondoa hao 10, nende kwenye status mweke status husika, kama ni drop out, kama aliacha, kama alikufa, kama alifanyaje, mweke status husika. Nilikuwa cautioned na wale wenzao, wale maafisa nilikuwa nao, walinicaution sana, ni caution hilo jambo.
Watu wa NECTA walikosha.
Nadhani kiongozi atanipa, na hapa naongea na viongozi, kwa hiyo sio hofu kulisema hili. Pregnancy akaniambia tena, alitoa utani mmoja sio mzuri. Kwanza uzinzi tu unamtosha kufukuzwa shule, alafu unaenda hadi pregnancy.
Sawa? Kwa hiyo ni caution pia hiyo. Kuhamisha wanafunzi. Siku hizi kwenye mfumo mmeona icons zimeongezeka, si ndio? Kuna icon ya kumhamisha mwanafunzi mpaka kumuingiza kwenye incoming ya shule husika Tanzania nzima. Kwa hiyo mwalimu wa shule kwa mfano Kilosa Sekondari anapohamisha sasa hivi ana majukumu mawili au matatu zaidi, kwamba unapomhamisha mwanafunzi muhamishe kwa kumtengea nafasi, kule ametengewa nafasi, wewe huku muhamishe, lakini mloketi kwenye ile shule husika. Kinachotokea ni kwamba unamhamisha leo, kesho kutwa unamwekea drop out status. Huyo mwanafunzi anaweza kahama kweli?
Hawezi.
Au unakuta mtu anakuambia mwanafunzi simuoni, simuoni kwenye mfumo. Baada ya muda ukienda unakuta huyu amewekewa kabisa either truancy. Mwanafunzi ambaye ni truancy hahami. Mwanafunzi anayehama ni active student. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba mwanafunzi anayehama hakika ni active student. Kwa hiyo tenga nafasi, kwa sababu unaweza kukuta mwanafunzi mmoja ametengewa nafasi, hasa shule za private, ametengewa nafasi sehemu 5, sehemu 6, sehemu 7. Lakini pia hakikisha unamhamisha within a range, yani kwamba wewe mwalimu sasa nenda kwenye ile icon mpya iliyoongezeka ya kumlocate kwenye incoming, mlocate kwenye incoming ya hiyo shule, kwa sababu inatokea changamoto, ule mfumo unahesabu kwa binary ya 8 8. Kwa hiyo unahesabu 8 ya kwanza, 8 ya pili, 8 ya tatu mpaka 8 ya 72. Una revise kuanza kuhesabu tena. Sasa kinachotokea ni nini? Yule anaye approve wanafunzi, kwa mfano anatakiwa ametoka shuleni awe approved kwa DO ili aende mkoani awe approved. Sasa wewe ukikaa masaa 8 mazima huja approve, ikatokea changamoto ya mtandao, ile database inamcapture ule mtu. Inaona hii ni strange, hichi ni kitu ambacho ni sio kizuri, kinataka kuattack mfumo. Inamcapture na mweka kwenye pocket, ina maana wewe hutamuona. Ukisearch kabisa utaona huyu duplicate Kihonda Sekondari, lakini ukienda kwenye Kihonda list ya wanafunzi wa Kihonda humkuti huyo mwanafunzi. Ile ni kwa sababu ulichukua zaidi ya masaa 8 kumhamisha. Kwa hiyo ikiwezekana kila weka tu hata kwenye simu yako. Asubuhi labda unaamka unaangalia, saa 7 saa 8 angalia, baada ya masaa 8 angalia zile incoming zitoe kama ni za kutoa, kama sio za kutoa ziache. Endapo mtandao utashuka sana, basi kwenye kutoka table moja kwenda table nyingine, kwa sababu table ya mkuu wa shule nyingine, table ya wilaya ni nyingine, na table zinazofuata nyingine, basi mwanafunzi huyo anaweza akapotea. Kwa hiyo tuwe na character ya kuingia kwenye mfumo, sio kwa wiki mara tatu, hapana. Kila baada ya masaa 8 unaweza ukaingia kwenye mfumo husika. Kukaririsha wanafunzi ni vizuri. Sasa hivi mmeona kwenye mfumo kumeongezeka kisehemu cha kukaririsha wanafunzi. Unapomkaririsha mwanafunzi, skani kile kibali chake kwa kutumia skana. Nikisema skana, kuna kama skana zinanyosha, lakini mimi nilikuwa nashauri skani kwa kutumia ile skana ya kufunika kabisa inayonyosha, skana ya HP au skana nyingine. Sababu mtu unakuta ameskani kibali, amekipiga picha kikiwa hivi, ule mfumo hautakipokea. Ule mfumo una square sheet mle ndani. Kwa hiyo wewe utakapokuwa umepiga picha unavyoweza hivi, kwa mfano umeskani hivi au vipi, isiponyooka vizuri kitakuwa kinakuwa rejected kile kibali. Ndio unaona mtu anakuambia nimepandisha kibali cha kukariri cha huyu mtoto, ina miezi miwili sijaona mabadiliko yoyote. Ni kwamba kiko pale pale kilistuck. Lakini skani kwa kutumia scanner, hakikisha ile karatasi unaituma kwenye mfumo, ile sehemu nyeupe iko square, alafu upload pale, alafu set huyu mwanafunzi kwamba ni repeater. Within a very short range utaona mwanafunzi yule amerudi, kwamba kama alikuwa form 2 utaona amerudi form 1. Lakini wamecaution watu wanaoskani vitu ambavyo sivyo na kuvipandisha pale. Wasema wataongea na viongozi kuhusu hilo, na wasema sio vizuri, wanaweza wakamzuia huyo mtu hata kufanya kazi zao. Kuepuka kubadili jina la mwanafunzi, kwamba nakuta mtu anaingia kwenye mfumo kwa sababu pale anaitwa Zenith, anataka anaitwe Zenith, basi anaamua kubadili lile jina. Sometime kwa wale wa private schools wana uwezo wa kufanya hivyo, lakini kinachotokea ni mkinzani, kwamba unakuta mwanafunzi mmoja ana prime number hizi mbili na baadaye mfumo unamtema automatically, yani sio namba ya kwanza wala namba ya pili itakayofanya kazi. Au wanafunzi wa shule hiyo wote wanakuwa duplicated, yani ule mfumo una kama kaadhabu fulani hivi, ili uwapate wahusika, yani ili uwapate wahusika, basi wale wanafunzi wana duplicate. Yani unakuta mwanafunzi mmoja amejirudia mara tano mara sita, Kuna mtu alitempa labda kubadilisha namba au kubadilisha jina la mwanafunzi isivyokuwa sawa sawa na liloko kwenye matokeo. Lililo kwenye matokeo ndio linatumika, sio vinginevyo. Na matokeo yale tunapokuambia leta matokeo tuyaone. Hata wale wenye second selection wanataka kuyapandisha wanafunzi kwenye mfumo, sharti la kwanza ni kuwa na matokeo ya huyu mwanafunzi, na kwenye yale matokeo tunaangalia kitu hichi kimoja, ana maksimia, amefaulu form 2, ndicho kitu ambacho kinafanyika. Lakini pia wanafunzi waliosoma miaka ya nyuma, mwanafunzi amesoma 2012 ameenda kuishi, amefika 2021 anataka aingie form 1. Walirecommend kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa itakuwa inaendelea kutoa vibali na watatoa taratibu, sijafuatilia, lakini wataendelea kutoa taratibu ofisini kwamba ni nini kifanyike. Kwa hiyo uta consult taaluma sekondari kwa ajili ya watu kama hao, na yeye ata consult ngazi za juu. Hapo nimeongelea kuhusu PREMS, yani mfumo wa usajili wa wanafunzi kwa sekondari na vyuo vya ualimu.
Wa mambo ya nini? Tehama. Sasa tehama sio kitu cha mchezo mchezo, yani pale una deal na mambo ya nini? Ma electronics, mifumo, wewe unamipata. Kwa hiyo kichwa lazima kiwe nini? Kiwe kizima, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni bahati tuitumie na tumshukuru Mungu kwa kweli, kiongozi tangu umefika mkoa sasa unaonekana, hata sisi wengine tumebadilika, unawabadilisha watu, tumebakiwa tu na huyu bwana naye awe na simu ya kisasa. Karibu watu wote hapa wana simu za kisasa. Umebadilisha watu wengi kweli, ndio bwana. Kwa hiyo naomba sasa tuendeni na sisi tukabadilishe wale tunaofanya nao nini kazi, yaani juhudi zinaonekana. Tukiongea hivi wengine unaweza kufikiria ni utani, lakini siku zote mabadiliko yanaletwa na mtu mmoja. Kwa hiyo yeye akitoa wazo, wengine tukasupport, tukaona la maana, kweli nawaambieni tunaweza tukafanya kitu cha maana. Watu wengi wanaokuja Morogoro kufanya kazi, wanapofuatilia ishu za matumizi ya TEHAMA, wanadeclare kwamba Morogoro mpo mbali, yani mpo mbali sana, si ndio jamani? Kwa hiyo ninaomba sana twendeni na sisi tukawahamasisha wenzetu, tufanye kazi, tujitoe, tutoe sapoti, mambo yataenda. Mwenyekiti, mimi kwa kweli langu la TEHAMA ndio hiyo. Na tulikuwa tunaongea sehemu fulani na viongozi wakubwa tu, nao bahati nzuri walikuwa na msifu na mimi nipo. Kwa hiyo nikamwambia mkuu, mimi ninachoomba na wewe ukipanda ngazi, maana wakati wa kina mama, ukipanda ngazi mimi usiniache hapa. Na nikamwambia usinione naongea ongea hivi, mimi sio mkorofi. Na unajua unaweza ukaongea ongea afu mtu akakuogopa, akajua huyu nikimbeba huyu anaweza akasumbua kule. Mimi naweza kufanya kazi mazingira yoyote. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana jamani.
Jamani, nakushukuru sana. Nakushukuru pia kwa ulezi wako wa ETETA, ndio maana umefanya vizuri. Mpigieni na yeye makofi. Naomba maafisa elimu ngazi ya halmashauri pamoja na waratibu elimu kata na walimu shuleni wote tukashirikiane vipindi visipotee. Hapo ndipo tunapoanza kufeli. Na zile taarifa zije, Enoki simamia, hakuna kipindi kupotea. Simamia, mtume hizo taarifa kila mwezi na mkasimamie, ili wakuu wa shule, walimu wakuu kila wiki wao wanakusanya nani hajafundisha na kwa nini.
Sawa.
Naamini hapo mmenielewa. Na hii taarifa rasi huwa anaitaka kila mwezi. Anasema imetusaidia pia kupandisha ufaulu mwaka uliopita 2020. Ni mategemeo yake hata mwaka huu itatusaidia. Ni watake rai sasa. Mwalimu anapotaka kuondoka, ana dharura yoyote, asiondoke kabla hajakabidhi kipindi chake nani anafundisha. Nimepita mashuleni, nimepita shuleni na walimu wengine wapigia simu, wanaondoka bila kukabidhi vipindi. Hata jana tu nimempigia mwalimu mmoja, sitaki kutaja, lakini tutakapokutana tena nitataja kwa sababu orodha ninazo. Walimu wanaondoka vituoni, hawaagi, wanapiga simu tu na vipindi vyao havifundishwi. Ukimuuliza kipindi chako ulichoacha nani anakufundishia, nitakuja anatumia neno fulani hivi, nitakuja kulipia. Haya ni maneno kweli, nitakuja kulipia? Niwaombe sana mkasimamia, hakuna kipindi kupotea, ili kwamba iweze kusaidia wale watoto wetu.
Lakini pia ninaposema hivyo, tukatumie Teachers Resource Center. Niwaombe. Kwa nini nasema Teachers Resource Center? Vile vituo vya walimu. Kuna mada ngumu ambazo mwalimu huyu anaweza, mwalimu huyu hawezi. Nimshukuru sana afisa elimu wa manispaa Madamu Chausiku, naomba usimame. Hebu mpigieni makofi madamu huyu kabisa kutoka moyoni. Asante sana kuimarisha Teachers Resource Center. Amefika pale vituo vilikuwa viwili. Alipofika pale akaona havitoshi, vinasaidia, hapa ni mjini, akagawanya vingine viwili, akaongeza kingine Msamvu, akaongeza kingine Kilakala, kiwanja cha ndege kikabaki na kingine pale Kikundi kikabaki. Ameviimarisha. Na lingine alilofanya, wale ambao wako pale kwenye vituo ambao wanaitwa waratibu wa TRC, kila mmoja analea shule kadhaa, ameweka utaratibu kabisa na ushindani. Wewe kama shule zako hazishashinda kwa nini? Na wanatoa taarifa kwake na wanaenda kutembelea. Sasa hivi nina baadhi ya watu ambao wanawapigia simu, leo mko wapi? Leo niko shule ya msingi Magadi. Watu wa TRC wanashindana. Lakini pia mafunzo yanafanyika sasa hivi, wanafundisha nini ya QT na wale wanaorisiti. Sasa je, Teachers Resource Center kwenye maeneo yetu mmezifufua au ndo zimekufa? Mimi idadi nilizonazo ni 37. Sasa kule ndio mahali ambapo semina za walimu zinafanyika, wanafundishana zile mada ngumu, kwa sababu wengine huwezi kuwa expert wa zote. Naomba mkafufue Teachers Resource Center. Na sio hivyo tu, sasa hivi mafunzo mengi yatakayofanyika yatakayo nakuja Teachers Resource Center. Kuna SEQUIP inakuja. Kama hamjafufua Teachers Resource Center, mtapitwa na mafunzo, mtabaki mnasema tu, ha, mbona sisi hatupati fedha, mbona sisi hatuendi hivi. Naomba mkafufue Teachers Resource Center. Library katika Teachers Resource Center zetu ziwepo za kidijitali na analogi, yani vitabu viwepo. Lingine, Teachers Resource Center ni mahali pa information. Mfano, matokeo yametoka ya form 6. Wananchi wanaozunguka pale wanatakiwa wapate taarifa kutoka Teachers Resource Center. Wekeni mabango mtambulike na wananchi. Ndio mahali ambapo jamii inapata taarifa mbalimbali za kielimu, mbali na kule ofisini kwenye halmashauri. Sasa unakuta mtu anatoka Ulanga, Malinyi, Kilosa, anakuja mkoani kutafuta information ya ufaulu wa mtoto wake. Hii ni aibu. Kukiona vituo vya Teachers Resource Center tukawaelekeza wazazi wakaenda kule, watapata taarifa mbalimbali. Wakishindwa wanaenda halmashauri. Mtu anayekuja mkoani, yani labda hajapata hiyo taarifa, na wao wachache. Lakini unakuta mtu anafunga safari kutoka Mvomero, anakuja mkoani pale kwetu, anasema mimi nimefaulu ufaulu huu wa form 4, nina matokeo ya division 4 ya 31, naomba unishauri naweza kwenda wapi? Mngekuwa na vituo, huyu angeshashauriwa kule, kwa sababu kule ndio kituo cha information. Wewe una 31, okay, labda hapo unaweza kwenda VETA. Unamshauri hapa, nenda VETA utasoma hiki na hiki na hiki. Wewe nenda PPTE utasoma ufundi huu na huu, kwa sababu kufeli masomo haya haina maana huwezi kupata ujuzi.